Tunazo taarifa sahihi sasa za namna gani ambayo tulipenda tuwaeleze na mwambie wa Tanzania utaratibu wa kukusanya vijana na makambi ya maendesho. Yaani tuna taarifa angalau ya kambi moja. Sasa kambi ambayo ilienda Singida tarehe 5 na tarehe 6 walifanya yafuatayo. Wakafanya mazoezi ya viungo, walikuwa na wakufunzi wa mgambo, jeshi la wananchi wastaafu, makada wa Chama cha Mapinduzi, wastaafu wa JKT pamoja na Green Guard, wakiwemo makatibu na wenyeviti wa vijana wa CCM wa wilaya za mkoa wa Tabora na Singida. Wanawake wameagizwa pamoja na wasichana wajiuze, maana kwa wanasiasa kama sehemu ya mtego, wanyweshe sumu watu mbalimbali ambao watakuwa maeneo hapa watakuwa wametumwa. Maana wametawanywa kwenye baa zote hapa Igunga, wametawanywa kwenye vijiwe, wametawanywa kwenye mahoteli wafanya kazi hiyo. Lakini pia wamepewa mpaka na madawa ya kulevya, kwamba kama utakuwa unakunywa kinywaji ukajisahau kwenda labda msalani, ukirudi au wametumbukiza. Lakini vile vile wana sindano mbalimbali za kuchoma, usinzie, za usingizi, za maradhi mbalimbali, ikiwepo hata na maradhi ya ukimwi. Lakini wamepewa mafunzo ya kupita kudanganya. Kwa mfano leo mheshimiwa mgombea na katibu mkuu wanaenda kwenye mkutano Sungwizi, Senegeja pamoja na Nkinga. Kwa vijana wa CCM wamefundishwa wapite, wanaambia mkutano wa mgombea wa Chadema umeahirishwa ili wananchi kwenye mkutano huo wasihudhurie. Na baadaye waandishi wapige ambao wamewaandaa waseme unaona mgombea wa Chadema hakubaliki na ndio maana wananchi hawakwenda kwenye mikutano yao. Lakini wamewaagiza watoto waibe shahada za wazazi wao za kupigia kura. Wameenda kwenye mashule, wanatoa maagizo shule za msingi zote, shule za sekondari zote, wahakikisha kwamba wanachukua shahada au kushawishi, ikiwa ni pamoja kuhakikisha kwamba wazazi ambao hawajui kusoma na kuandika watoto wao wasimamie upigaji kura kwa CCM. Lakini haya ni mafunzo yaliyotolewa kuanzia tarehe 5 mpaka 6. Tarehe 7 sasa kambi rasmi ilizinduliwa, na kambi ilizinduliwa na naibu katibu mkuu mmoja wa vijana anaitwa ndugu Kizito kwenye kambi hiyo, aliwaambia vijana wameweko pale wajiandae na mapambano ya dola, kufa na kupona, kuhakikisha Chadema inashindwa, CCM inashinda. Wamefanya kazi hiyo kwa muda wa tarehe 7 na tarehe 8. Tarehe 9 makambi haya yalifungwa. Na makambi yalifungwa na katibu mkuu mmoja wa vijana Martin Shigela. Walihudhuriwa pia na katibu mkuu wa CCM ndugu Mkama, alikuwepo Mheshimiwa Pius Msekwa na makada wengine wa mkoa wa Singida na Tabora. Lakini wakasema kwamba walimu hawaungi mkono CCM. Kwa kazi hiyo amepewa Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Steven Wasira, waratibu kujua ni mwalimu gani haisemi CCM vizuri, ama atatishwa ama atapewa onyo au atahamishwa kwa kipindi hiki, asiombe kura kwa Chadema, aunge mkono ili watu waunge mkono CCM. Lakini wakakiri kwamba wanasema watumishi wa umma hawaungi mkono CCM. Kwa umewaagiza mabosi wa vitengo mbalimbali Igunga waangalie utaratibu wa kufanya, nani ambaye anaweza kuhamishwa, nani ambaye anaweza kuitwa kaonyo kwenye taasisi za umma Igunga, ili mradi wakubali au watengeneze mazingira ya kuunga mkono CCM. Na ilitokea maneno kwamba mgombea wa Chadema ni Msimbe. Kama chama tunajua kwamba mgombea wa Chadema ana familia. Ningedhani kwamba wangetakiwa mkonsalti hata mkutano ungemwalika angeweza kusema vizuri. Lakini kwenda kutoa maneno ya uongo, haya maneno ya kwamba mgombea wa Chadema ni Msimbe yaliandaliwa kwenye makambi Singida na wamesambazwa na vijana wa CCM ambao wamefundishwa wakayaseme. Tunajua mgombea anakaa nyumbani kwake, ana familia yake, ana nyumba yake. Nyumba yake ni ya kawaida kwa mfanyakazi wa kawaida, kwa umaskini wa walimu. Na Watanzania wanajua walimu wana hali gani ya maisha. Kwa hiyo tukataka tuliseme na kwa maelezo zaidi mgombea anaweza kuzungumza. Lakini wameagizwa vijana watumie vizuri mafunzo ambayo wamepewa. Mafunzo watumie vizuri pamoja na kumwaga tindikali, ambalo zoezi hilo walishaanza kuifanya CCM. Na hapa tuna taarifa kwamba wapo vijana watatu. Huyu kijana ambaye anadaiwa kwamba alimwagiwa tindikali, Musa Tesha. Kuna mtu mwingine anaitwa Changarawe. Kuna mtu mwingine anaitwa Otieno au Toro. Vijana watatu wamefanya kazi hiyo wakati wa uongozi wote wa Mazizi. Watu wa Igunga wanajua na tuna taarifa kwamba vijana hao ndio vijana ambao wanakabidhiwa tindikali, wanazunguka. Na jana usiku wamemuita kijana wetu akaanza kumhoji kwa anatembea usiku. Kwa sababu wao walikuwa ni wakufunzi na ndio kazi walikuwa wakifanya. Kwa hiyo watu wa Igunga wanajua. Kwa kuwasema kwamba kuna mtu amemwagia tindikali na vijana wa Chadema, na sisi tunajua kwamba vijana hao wote ni vijana wa CCM.
Na ndio kazi ambayo wameenda kufanyia mafunzo. Na kwa sasa tuna ushahidi wa kutosha, tuna video ambayo tumerekodi katika mafunzo yao, tuna watu ambao wametupa taarifa za uhakika. Kwa taarifa tunasema kwa Tanzania wajue hivyo kwamba hujuma hizo ni CCM wameziandaa na wanaziratibu wenyewe na wanawahi kuzungumza. Sasa kwenda kuzindua kampeni wamemwagiana tindikali. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na siku njema inaonekana asubuhi. Kama walianza vibaya watamaliza vibaya. Hivyo ni visingizio vya kutaka kurubuni watu waelewe kwamba ni matukio ambayo hawayajui, lakini wanahusika sana.